Na mtazamaji, karibu tuendelee kutazama taarifa mbalimbali za tetesi za usajili, na moja kwa moja tunarudi kwa mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye amekuwa akitajwa sana kwamba huenda akamalizana na timu mbili za Kariakoo, yanazungumzia Simba au Young Africans, na timu ambayo anatajwa sana kuhitajika kwa sasa ni timu ya Simba, kwani Young Africans kupitia kwa msemaji wao na afisa wa habari ya klabu hiyo ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, mbele ya waandishi wa habari alisema kwamba kwa sasa hawana mpango wowote wa kumsajili Feisal Salum Abdallah Feitoto mpaka pale labda kocha atakapoleta ripoti kumhitaji mchezaji huyo. Lakini pia Azam wenyewe wameonekana kuweka msisitizo kwamba mchezaji huyo aendi popote pale na ataendelea kusalia katika viunga vya Chamazi Complex kunako makao makuu ya klabu ya Azam. Azam ambao wako kwenye mpango mkakati msimu huu, kwani tayari wameshaanza kufanya maboresho. Wamemtoa kocha Rachid Taoussi na wamemleta kocha wa makombe Florent Ibenge, ndio atakuwepo pale. So moja kati ya mambo ambayo Ibenge kawaambia kwanza kabisa ni Feisal Salum asalie katika klabu ya Azam ili kutengeneza kikosi imara zaidi, lakini pia anakuja na wachezaji wake takriban 6 kutoka Kongo kwa ajili ya kuboresha kikosi cha Azam FC. So inawezekana project ya kocha Florent Ibenge ikamvutia zaidi Feisal Salum Abdallah Feitoto kuendelea kusalia katika viunga vya Chamazi Complex. Bwana, klabu ya Simba inatajwa kwamba wao ndio wanaonyesha nia zaidi ya kumtaka Feisal Salum Abdallah Feitoto ili atue pale Msimbazi akasaidiane na mchezaji Jean Charles Ahoua ambaye wengi walimpa matumaini makubwa sana kufanya makubwa katika msimu uliomalizika, lakini ameonekana kuwa bado hawezi kubeba mizigo mizito ambayo ameachiwa na Clatous Chota Chama katika klabu ya Simba. So Simba ameweka dau kubwa na inasemekana kwamba katika kikao ambacho bodi ya wakurugenzi walikaa na mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji Mo, moja kati ya mambo amejadili ni swala zima la kufanya usajili mkubwa, msajili imara ambao utaifanya Simba kuwa timu tishio, timu ambayo itacompete na timu zingine kubwa barani Afrika, lakini pia kuondoa ule uteja wa kufungwa mara 5 mfululizo katika ligi na klabu ya Young Africans. Wanataka kufuta huo uteja, ndio maana wamekutana na mwekezaji wao pamoja na washauri wa bodi ili kujadili masuala mbalimbali kuelekea msimu mpya ambao wanatarajia kuanza huko mwezi wa 9. So Feisal anaendelea kutajwa, lakini kwa sasa anatajwa sana na klabu ya Simba, wao ndio wanahitaji huduma yake ili kuboresha kikosi chao kuelekea msimu mpya wa 2025 2026.